Bwana mwenye watumwa huwezi tu kwenda kumwambia niachie hawa watu, sawa eh? Kwa sababu anakuwa na legal right ya kukaa nao, ndio. Kwa nikienda nalipa kitu cha thamani ili awaachie. Hiyo ndio biashara ya watumwa inafanyika. Kwa hiyo nikawa nimelipa nikaachiwa. Ikafika sehemu akawa dissatisfied na choice alizozifanya, akataka kutoa kitu cha thamani ili amchukue tena huyo mtumwa. Unajua atachukua nini? Hawezi kurudisha ile, had to top up. Labda umeona yule slave alikuwa anafanya kazi nzuri sana, lakini sasa mimi nimemchukua kwa ajili ya kazi yangu nzuri sana. Kwa ili kumrudisha, you have to come with a better lutron. Ndio maana kwenye Ufunuo 5:9 hadi 10, wakati Yohana analia pale akasema, ni nani atakayefungua mihuri ya kitabu hicho? Alafu wazee pale wakawa wanaongea naye na nini, it was actually the vision, lakini akaelezea akasema, nani atafungua? Tazama mwanakondoo wa Mungu ambaye atafungua. Akasemaje? Kwa sababu ulichinjwa. Alafu akasemaje? Kamnunulia Mungu nani? Watu kwenye kila kabila, jamaa, falme na wanamiliki juu ya nchi. Kwenye salvation yetu kuna transaction ilifanyika na manunuzi yalifanyika, si ndio? So something was paid to get us. Umeelewa kwanza eh? Ukilipwa kitu cha thamani. Let's use as the devil, sin and death ndio imemshikilia huyo mtu, ndo slave master, sawa? Alafu fidia iliyotolewa anaitwa Yesu. Who is Jesus? Hiyo ndio sehemu ya kuanzia. Jesus is God in the flesh. Badala ya Mungu kusema tuchukue mbuzi tukamkomboe yule mtumwa au tuchukue mtu maarufu tukamkomboe yule mtumwa, fact alifanya jambo la hatari sana, alichukua mwili alafu akaja akafa, kwa sababu mshahara wa dhambi nini? Mauti. Aliyetushikilia ni mauti sababu ya dhambi. Kwa alikuja badala ya, ndio maana Yesu alipokuja hakulia ili wasamehe wasamehe. Actually alijua mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa alikuja akiangalia Golgotha. Sawa eh? Na alijua, angalia Getsemane alivyokuwa anasema, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini alipoendelea kuomba akasema potelea pote, kama sio karibu, hii ngoma lazima ni hii, kikombe hiki lazima kinywe, kwa sababu shida yetu, ndio maana naambiaga watu wengi wanafikiri ukilia ndio utasamehewa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, sio machozi. Lia mpaka yafike Ngarenaro. Ukimaliza, kama umwamini Yesu Kristo, haya machozi yatakauka na utakuwa mwenye dhambi. It require the great sacrifice. Mshahara wa dhambi sio machozi. Thank God kwamba unaungama, zitaje zote sawa, ila kama umwamini Yesu, hiyo ngoma imekuganda. Sababu Yesu alipokuja hakusema ungameni, he died, akafa. Aliyekufa inaonyesha nini kimelipwa kwenye hii kama lutron, kama fidia. Kwa sababu kwenye Mathayo 28:26 anasema, 26 28 anasemaje? Huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Anasema alipochukua kikombe akasemaje? Hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Before he died, anasema ni damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa ile ondoleo la dhambi ilihitaji nini? Kitu kife. Alikuja wakati Wayahudi wanachinja makondoo. Kwa hiyo makondoo hakuwahi kutakasa. Waibrania 10 iko wazi. Waibrania 10 imeelezea hiyo ni kivuli, haikuweza, ina nini, iko sawa. Lakini akaenda akanyoosha, akaelekea Golgotha. Now, who died on the cross? Jesus Christ. Who is Jesus Christ? God in the flesh. Basi, kwa hiyo iliyotolewa ili kumpata mtumwa ni nani? Yesu Kristo. Can we say ni Mungu mwenyewe? Tumemchukua huyu mtumwa, tumemleta kwa Mungu kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo. Maana yake nikitaka kumrudisha huyu kwa yule mtumwa, yule mfalme nani, master wa kwanza, slave master wa kwanza, maana yake inabidi atoe kitu kikubwa cha thamani kuliko Yesu. Ina make sense? Naomba nikuulize, shetani na mapepo na nguvu za giza ukiwachanganya wote, thamani ya maisha yake inaweza ikafanana na thamani ya maisha ya Yesu Kristo, uhai wa Yesu Kristo. Eh? Kwa kama damu iliyohitajika ni damu ya mwana kondoo wa Mungu, atakaye kurudisha anahitaji awe na something better than what was given. Let me once ask the question, what is a better sacrifice than the sacrifice of God? Haiwezi kuwepo. Kwa hiyo kama transaction itaendelea, ukinikuta nimetolewa kwa Mungu, maana kuna dhabihu iliyopatikana bora kuliko ya Yesu Kristo. Iko sawa? Which is it will never happen. Kwa hiyo transaction was made once.